Pole, utapona, umesikia?
Bandu mwe mwenga.
Jamani, mgonjwa anaendeleaje?
Hali ya mgonjwa tu kama unavyoiona.
Ah, kweli. Mlienda naye hospitali lakini?
Hospitali tulienda naye.
Ndio.
Ametuambia tumrudishe kwanza nyumbani.
Kwa hiyo hakuna huduma huko. Sasa cha kufanya hapa, mimi kuna mtaalamu namfahamu. Ngoja nimpigie huyo ili tuje kujua nini shida hasa.
Basi pigia haraka awai.
Baada ya kumpigia huyo ndio tutajua nini kinamsibu hasa. Mtaalamu. Habari yako bwana. Uko wapi sasa hivi? Ah, sawa, japokuwa haupo Kilingeni lakini nilikuwa nina shida sana. Na mgonjwa wangu hapa nyumbani hapa, hali yake sio nzuri kabisa. Yaani hali yake sio nzuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba upitie hapa kabla hata kwenda Kilingeni maana hali yangu si hali. Najua vifaa hauna lakini we njoo hivyo hivyo ili tu kwanza tupate japo ramli tujue nini kinamsibu hasa. Wahi bana tafadhali. Haya sawa. Sawa. Sasa mtaalamu anakuja. Sawa eh?
Sawa.
Mtaalamu anakuja ili tuje kujua tatizo kitu gani. Kwa hiyo tuwe na subira. Ah.
Pole. Pole.
Yalamwe.
Pole.
Utapona tu.
Habari zenu jamani.
Safi kabisa.
Salama kwema.
Habari bwana.
Safi, mambo yanaendaje?
Karibu sana. Safi kabisa bwana. Karibu. Bwana mgonjwa wetu ndo huyu. Hali yake ndo kama unavyoona.
Mgonjwa ndo huyu eh.
Bwana mgonjwa wetu ndo huyu na hali yake ndo kama unavyoiona hivi.
Karibu.
Sawa sawa. Dunia jamani, tunaishi kwa lakini mambo mengine hayafai kabisa.
Sahihi.
Sasa hapo umenipigia simu kwa haraka, vifaa sijabeba.
Sahihi.
Kama nilivyokuambia ni kwa sababu wapi? Kilingeni. Kwa hiyo cha muhimu hapa, kama labda una sanda hivi nyeupe, kwa sababu umesema nikija hapa cha kwanza tumpigie ramli mradi tujue na je, ile sanda nyeupe ndio tukapata
Sahihi. Sanda nyeupe hiyo mtihani.
au na
Hapo itakuwa ipatikana.
sanda nyeusi au nguo yote nyeusi?
Nguo nyeusi hiyo inaweza ikapatikana.
Fanya mpango.
Yote nyeusi na okay, sawa sawa.
Nyeusi.
Sasa bwana mtaalamu, hiyo nguo hiyo.
Ndio hiyo. Unajua katika dunia hii tunaishi tu, lakini matatizo ni mengi sana.
Ndio.
Tena matatizo mengi.
Sawa. Sahihi.
Sasa unaona kama kijana au wanadamu, binadamu ana fitina. Yaani binadamu ana fitina. Sasa hali kama hii. Sasa jamani, nitaongea na wakubwa, watakachokisema mtanijulisha. Sawa?
Sawa.
Kwa sababu da.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Assalam.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Salam.
Wa alaikum salam.
Mimi ndo Sharifu.
Ndio.
Nani?
Sharifu.
Sharifu. Huyu kayataka mwenyewe ugonjwa wake. Kayataka mwenyewe.
Nataka mwenyewe. Kiaje?
Ameyataka mwenyewe.
Kiaje?
Amekwenda katika mashamba ya watu kule kwa Wasafi, shamba lake la bondeni, ukiachana ile la mpunga la mbele,
Ndio.
akanya mavi. Sasa yule mwenye shamba alivyokuja kuyaona yale mavi, akachukua akaenda kupigia mswaki. Uchawi mkubwa sana.
Mswaki. Du.
Na baada ya kufanya hayo, baada ya kutenda hayo,
Ndio.
baada ya kufanya hayo, basi huyu akaumwa, na huyu hajapigwa degedege
Hey.
wala hajapigwa gonolea.
Ndio.
Huyu anaumwa mavi,
Mavi.
ndio anaumwa mavi. Msikieni anavyougua, msikia huyu kama anataka kunya hivyo.
Sahihi.
Ili apone huyu, inahitajika afanyiwe kitu kimoja, huduma ya kwanza.
Huduma gani mganga?
Huyu inahitajika apakuliwe mavi ili apone. Apakuliwe nini?
Maji.
Mavi ili apone. Upawa upo?
Upo. Upo.
Upawa upo eh? Mwiko
Unapatikana.
Chepe ndo hamna uli.
Hata chepe pia linapatikana.
Chepe. Ule upawa ule ndo mzuri. Sasa kama upo mmoja akachukua upawa, tuje kumpakua.
Sawa. Sawa.
Yeah.
Unatakiwa upakuliwe ili upone. Si unaumwa wewe? Ndio. Ili upone unatakiwa upakuliwe mavi.
Ndio.
Wewe wasemaje?
Wewe unakwenda kupakuliwa.
Nipakuliwe mimavi.
Unapakuliwa mavi kama mtu anapakua pilau.
Ah, kipakuliwa pilau maana yake unipakua mimavi. Uingiza mwiko unapakua mavi.
Na upawa.
Ili upone.
Ili nipone.
Ndio.
Ah, mimi dawa hiyo mimi imenishinda bwana, siwezi.
Kijana, mimi ni Sharifu. Utaki usitake unapakuliwa na upawa.
Wewe kuweza kupakuliwa.
Lazima mganga pakuliwe. Hapa ni kwenye huruma. Ndio kuchukua chepe.
Chepe.
Lakini kwenye huruma unachukua upawa kwa sababu ni ndogo dogo.
Ah, wewe mimi dawa hizo mimi siziwezi. Bora mkanunue Panadol.
Ah, wewe. Hakuna panado. Kama vipi kama hataki kupakuliwa huyu? Mwingeni ndani. Mtajua ni jinsi ya kutoa mavi.
Alafu na nyie mna yaani mnaitiga tu sawa kapakuliwe.
Basi unauma.
Sasa nataka uzima wako.
Hata kama kumwanya si mkanunue Panadol.
Kuliwa mava kuingiza uvigicho usikii nini?
Ili upone, ili upone.
Wewe una uhakika ugue mavi?
Ndio mimi sigui mavi.
Wewe unaugua mavi. Emu ugua kama ulivyokuwa unaugua mara ya kwanza tusikie.
Ah, niugue.
Ugua kwanza tusikie.
Ya
Jesus!
mwenga mwe. Oh. Ah, ndio hivyo.
Kuna ile moja hujaachia.
Ile moja.
Achia tusikie.
Allah! Allah! Allah!
Hayo nini haya? Sio mavi. Hayo ni mavi. Sasa ili atoke hayo, inatakiwa kuchukuliwe mwiko upakuliwe.
Ah,
Tusikilizane. Mimi ndo Sharifu.
Sawa.
Ndo nani? Sharifu. Huyu natakiwa aletwe kilingeni tuje kumpakua mavi.
Sawa. Sawa.
Sawa?
Ndio.
Mimi naondoka.
Tawile.
Tawile. Unasema tawile.
Wewe. Ngoja kwanza. Unajua kazi mnazifanya tu hizi. Lakini hizi kazi bwana zinaumiza.
Ndio.
Alafu malipo ni madogo. Yaani kazi hizi sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana hizi, tunaumia sana sisi wataalamu. Ehe, kasemaje?
Bwana Sharifu amefika. Sharifu amesema hivi, huyu bwana kinachomsumbua kikubwa ni mavi. Kwa hiyo inahitajika ipatikane upawa na mwiko ili apakuliwe mavi.
Kwa hiyo Sharifu kasema apakuliwe.
Inabidi apakuliwe.
Ah, basi apakuliwe.
Baadaye ataletwa kilingeni ili aje kupakuliwa.
Kwa hiyo kijana aletwe huyu tuje kumpakua pale kilingeni. Sawa?
Sawa.
Anakuja kupakuliwa.
Mpakueni.
Si wewe hapo mgonjwa?
Mimi nipakue.
Eh, sawa.
Unaitikia tu sawa.
Sawa, mwandaeni huyu anaenda kwa mtaalamu baadaye.
Umwandae nani? Umwandae nani?
Sasa unaumwa mbona kwa mbishi?
Hata kama nitulie. Wewe kuweza?
Inabidi ukapakuliwe. Si unataka uzima? Wewe si unaumwa wewe?
Je, unaitikia kwa pakule kwenye kuweza.
Aende huyu.
Aende na. Je, mwata masiala nyie. Mutaenda nyie.
Allah! Allah! Allah!